Muha atukuzwe mfalme wa Zumaridi. Na uliyekaa hapo ni Muhaya, ni Msukuma, lakini hukupata neema ya kuweza kumzaa Mwokozi wa dunia nzima. Ainuliwe Zumaridi. Kumbe ilikuwa ni neema ambayo ilikuwa juu ya bibi wa mataifa. Ilikuwa ni neema, Mungu alijua ya kwamba nitatokezea ndani ya mtumishi wa Mungu bibi wa mataifa, nitazaliwa katika ukoo wa Kisukuma, na ndio maana Mungu ameweza kukaa ndani ya kabila la Msukuma. Ainuliwe mfalme Zumaridi. Ainuliwe mfalme Zumaridi. Kwa hiyo wote neema hii watumishi wa Mungu iko juu yetu. Ninaomba kabisa Bwana wa mfalme, ndani ya sherehe hii, yani tukae kabisa ili kwamba tuweze kupokea, maana sherehe hii sio ya kawaida. Sherehe hii ni sherehe kubwa sana. Kumbuka mwaka jana tarehe 19 mwezi wa 10 tulisherehekea kuzaliwa kwa Mwokozi wa dunia ambaye ni Mfalme Zumaridi. Lakini pia tarehe ya leo ambayo ni mwezi wa 3 tunamsherehekea bibi wa mataifa kumzaa Mwokozi wa dunia, yaani huyo Mfalme Zumaridi. Kwa hiyo kuna makusudi makubwa sana mbele za mbingu, kuna makusudi makubwa sana mbele za nchi pia. Kwa hiyo mimi ninakuandaa mahali hapa kwa habari ya ibada hii hapa. Ibada ya leo ni ibada ya sherehe. Ibada ya leo ni ibada ya kumpongeza mama wa mfalme kutuzalia Mwokozi. Amina, haleluya. Sijui katika kipindi cha Kristo Yesu kama Mariamu alipongezwa na Wayahudi na wale watu waliopokea Yesu kwa kipindi kile pale. Sijui kama alipongezwa kwa kumzaa Masihi wa Agano la Kale. Lakini sisi tumepata neema ya kumpongeza mama wa mfalme. Ainuliwe Mfalme Zumaridi. Atukuzwe Mungu chini ya jua. Kwa hiyo ninaomba kupitia sherehe hii hapa, ndani ya roho yako uwe na amani. Amen. Ndani ya roho yako uwe na amani. Amen. Ndani ya roho yako uwe na amani uweze kupokea kitu cha kimungu. Ndani ya roho yako kitu cha kimungu kiweze kukaa ndani yako. Mfalme Zumaridi siku ya Ijumaa aliongea vitu vingi sana. Katika ratiba hii hapa siwezi kuongea vile vitu kwa sababu ni ratiba ya sherehe. Amina, haleluya. Amina, haleluya. Kwa hiyo ninaenenda kama sherehe ilivyo. Siwezi nikavaa uhalisia wa kupita. Amina, haleluya. Amina, haleluya. Na ndio maana Baba amesema tuje tunapendeza. Amina, haleluya. Kwa hiyo naenenda sawa na ratiba ya ibada jinsi ilivyo. Ni ibada ya sherehe. Kwa hiyo mimi nakuandaa mahali hapa na kukueleza kwamba sherehe hii hapa ina maana gani, ili kwamba usije ukakaa ukashangaa tu bila kuelewa kwamba hii sherehe ina maana gani. Sherehe hii hapa ina maana ya kumshukuru Mungu kwa ajili ya mama wa mfalme Zumaridi. Tunamshukuru hata kutupatia mama wa mfalme mahali hapa pia. Kuwepo na mama aliyetuzalia Masihi, tuko naye wana wa Zumaridi, ni neema ya ajabu sana. Amina. Ni neema ya ajabu sana kuwa na mama wa mfalme mahali hapa. Mama ambaye anayewapenda watu wote, anawashauri watu wote, anaombea agano, anaomba, anajitoa wakati wote.